Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii tukiomba msamaha wa dhambi. Baba, utusamehe mahali pote ambapo tumekosea. Tuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na uwe pamoja nasi masaa haya tunapohitaji kujikumbusha kweli za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Tunaendelea na sehemu ya pili na ni somo la 398 lenye kichwa kinachosema Maandiko na Ellen White juu ya umungu kabisa wa Kristo. Fungu la maandiko ni Yohana 17 mstari wa 3, anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Tutaendelea na tulipoishia jana. Kristo wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine alikuwa Mungu mtu, yani he became divine human. Divine human maana yake anaanzisha familia mpya ambayo haikuwepo kabisa, yani Mungu amechangamana na mwanadamu. Anarejelewa mara nyingi katika maandishi ya Ellen G. White kama mwana wa Mungu wa kimungu na kama mkuu wa mbinguni. Maneno haya yanatumika kurejelea Mungu mtu. Sehemu ya kibinadamu ya asili ya Kristo haikuwa ya kimungu na haikuwahi kuwepo mbinguni. Nasikia, sehemu ya kibinadamu ya asili ya Kristo haikuwa ya kimungu na haikuwahi kuwepo mbinguni. Lakini kwa kuwa Kristo alikuwa Mungu katika mwili wa mwanadamu, maneno ambayo kitaalamu yanarejelea tu asili yake ya uungu yanatumiwa kurejelea uhai kamili ikijumuisha asili yake ya kibinadamu. Nasema mkuu wa mbinguni kwa kitaalamu inarejelea wa kimungu, lakini Ellen White anaitumia kurejelea jumla ya uwepo wake ikiwa ni pamoja na mwanadamu. Kwa hiyo haitakuwa sahihi kwa Ellen G. White kutumia maneno mwana wa Mungu wa kimungu na mkuu wa mbinguni katika maana isiyo ya kiufundi anapozungumza mauti ya Kristo. Jina hasa Kristo linapotumiwa kurejelea kuwako kwake duniani linahusisha ubinadamu na umungu pia. Anazungumza juu ya Kristo kuwa na njaa, Kiu na uchovu. Ellen G. White, The Desire of Ages, Mountain View, California, Pacific Press Publishing Association, 1898, ukurasa wa 118. Angalizo. Hivi ndivyo na kwa nini kuzaliwa katika sura nyingine kulizalisha nafsi nyingine kwa uungu. Mwanadamu wa asili ya Kristo alikuwa hajawahi kuwepo mbinguni hapo awali. Fundisho la Utatu Mtakatifu linakataa kabisa tendo la kuzaliwa katika sura nyingine ambapo nafsi nyingine, nafsi ya mwanadamu Kristo, iliongezwa kwenye uungu, na nafsi hii ya kibinadamu haikuwa ya milele, ina mahali inapoanzia na inaendea milele. Hii ndiyo sababu fundisho la Utatu Mtakatifu ni kufuru. Linakwepa kuzaliwa katika sura nyingine kwa kusema kwamba uungu una nafsi tatu tu zilizo zote za milele. Anasema co-equal, co-eternal, coexistent. Haiwezi kuwa co-eternal kwa sababu huu binadamu wa Kristo umeanza wakati wa incarnation, kuzaliwa katika sura nyingine. Niambie rafiki, kuzaliwa katika sura nyingine kuliko zalisha nafsi ya mwanadamu ya uungu kunapatikana wapi katika nafsi tatu zilizo zote za milele? Kama mnasema kwamba zote zilikuwa za milele, hasa ubinadamu wa Kristo uliingia wapi? Hii ndiyo sababu na jinsi fundisho la Utatu Mtakatifu linavyofagilia mbali kafara ya patakatifu au upatanisho ya kuzaliwa katika sura nyingine, yaani ile incarnation sacrifice. Maana yake ni sanctuary gone, atonement gone. Upatanisho umetoweka na kafara imetoweka vile vile, na hivyo uchumi mzima wa Kikristo, huku ndugu wa hudumu wa mbwa bubu kulingana na Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12 na Testimonies for the Church volume 5 kurasa 211, wamekuwa wanatazama na hawakuona jinsi umizimu wa Kellogg ulifanya kitu kile kile katika Alfa, na hivyo wamefanya kitu kile kile katika uzushi wa Omega au fundisho la Utatu Mtakatifu. Wakati ule Kellogg walikuwa wanaangalia, wanatazama, hawaelewi. Sasa hivi kwenye Omega Utatu Mtakatifu wanatazama, hawaelewi, na hata wanaushadidia, wanaushabikia. Kwa nini? Hawajui kiini ni nini. Kiini maana yake ni kafara imetoweka, upatanisho umetoweka, sanctuary gone, atonement gone. Wanakataa kafara iliyofanyika mbinguni ya kumfanya mwanadamu. Na ndio mjumbe wa Mungu anasema upatanisho umetoweka pia. Katika taswira iliyopitishwa mbele yangu, niliona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa misionari wa tiba. Ndugu zetu wanaohudumu walikuwa wanaangalia wakikaza macho kwa kile kilichokuwa kinafanywa, lakini walionekana kutofahamu msingi wa imani yetu ambao uliimarishwa kwa maombi mengi, kuchunguza kama huku kwa bidii maandiko, ulikuwa unabomolewa nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwa na kitu chochote ili kujenga juu yake. Hema takatifu ilikuwa imeondolewa, upatanisho ulikuwa umeondolewa pia. The Upward Look, ukurasa 152. Nasikia huko ninyi wanawili, yaani ubaya wa fundisho la Utatu Mtakatifu usilete sababu ya kusema eti waasisi hawakufuata. Sababu ya kiroho ni sababu za kiroho ziko mbili, sanctuary gone, atonement gone. Unapokubali fundisho la Utatu Mtakatifu, maana yake upatanisho umetoweka na kafara vile vile, patakatifu pa mbinguni pametoweka. The Upward Look, ukurasa 152. Je, umizimu wa Kellogg uliondoaje patakatifu na upatanisho? Ulifundisha kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya kila kiumbe kilicho hai tangu uumbaji. Anasema kila kiumbe kilicho hai Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Makosa. Kwa hiyo maana yake hata tusihubiri. Ikiwa hiyo ingekuwa kweli, basi kwa nini tungehitaji kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ili kupokea nafsi ya Roho Mtakatifu ya uzima wa Kristo kama zawadi ya kuzaliwa katika sura nyingine? Kwa maana tayari tungekuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu tangu uumbaji kama vile viumbe vyote vilivyo hai. Fundisho la Utatu Mtakatifu linapelekea mwisho ule ule kwa kusema kwamba kuna nafsi tatu zilizo zote za milele, co-eternal kwa uungu, bila kuzingatia nafsi ya ubinadamu wa Kristo.
ambayo ni nafsi iliyojitenga, iliyovulishwa kutoka katika Roho wake Mtakatifu mwenyewe wa kimungu na ikajitegemea. Uzushi wa Alfa wa umizimu na uzushi wa Omega wa fundisho la Utatu Mtakatifu vinaondoa kuzaliwa katika sura nyingine kwenye patakatifu au upatanisho wa mbinguni. Fundisho la Utatu Mtakatifu linafanya hivyo kwa kufundisha nafsi tatu zilizo za milele au zilizo zote za milele, ambazo zinaacha kabisa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine iliyozalisha nafsi nyingine, yaani ubinadamu usio wa milele wa Kristo ambao Baba aliuwasilisha katika uungu. Na mjumbe wa Mungu anasema hivi, akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135 na Manuscript Release namba 1084. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji au msaidizi ambaye angechukua nafasi yake. Huyu mfariji ni Roho Mtakatifu wa namna gani? Ambaye ni nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Kwa njia ya Roho wake. Alafu nasema ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana. Makosa, Baba hakufa wala Roho Mtakatifu hakufa. Katika zawadi ya Roho, yani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Mnasikia jamani? Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu Roho Mtakatifu kafara ya Kristo msalabani isingekuwa na maana yoyote. Kwa maana hiyo, kafara ya msalabani ni ya ubinadamu kwa ajili ya kutukomboa, redemption. Ya mbinguni ni kwa ajili ya tiba ya dhambi, regeneration. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo hufanya safi. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda misukumo yote ya uovu wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Ellen G. White, Review and Herald Articles, May 19, 1904, Volume 5, ukurasa wa 42. Kristo aliifanya nafsi yake ya muhusia, Roho wake Mtakatifu, kuwa kafara kwa dhambi. Na mjumbe wa Mungu anatuambia hivi, Kristo alikuwa amejishusha. Unasikia, alikuwa amejishusha kutoka kwenye Mungu kuja kwa binadamu ili kutoa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu. Angelazimika kubeba uzito usioelezeka wa laana kadri ambavyo angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Na bado malaika wanatamani kuwa hata katika kudhalilishwa mwana wa aliye juu angeonekana mbele ya watu na utu unaostahili tabia yake. Je, watu wakuu wa dunia wangekusanyika katika mji mkuu wa Israeli kusalimia kuja kwake? Je, majeshi ya malaika yatamleta mbele ya watu wanaotarajia? The Great Controversy, kurasa 313 na 314. Ni namna gani nafsi yake ya muhusia ilifanywa dhabihu kwa ajili ya dhambi? Jibu, alikufa kwa hiyo nafsi ya pekee ya kimungu ya uzima wake ili kuunganishwa na ubinadamu milele. Yeye ni mwanadamu kuhani milele. Na Paulo anatuambia katika Waebrania 7:24 kwamba bali yeye, yani mtu huyu, kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Kwa hiyo Kristo amefanywa kuwa kuhani katika ufalme wa Mungu. Ubinadamu wa Kristo uliasilishwa na Baba katika uungu wa mbinguni.
Mnasikia? The humanity of Christ was adopted into the Godhead. Kwa hiyo usije ukasema ulikuwepo tangu milele, maana mwanadamu ameumbwa siku ya sita. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, kwa maisha yake na mauti yake Kristo amepata hata zaidi kurejesha kutoka katika uharibifu uliofanywa kupitia dhambi. Lilikuwa ni kusudi la shetani kuleta utengo wa milele baina ya Mungu na mwanadamu, lakini katika Kristo tunakuwa tumeunganishwa kwa karibu zaidi na Mungu kuliko kama tungekuwa hatujaanguka. Kwa kuchukua asili yetu, Mwokozi amejifunga mwenyewe kwa jamii ya wanadamu kwa kamba ambayo haiwezi kukatika. Katika zama za milele ameunganishwa pamoja nasi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, Yohana 3:16. Alimtoa sio tu kuchukua dhambi zetu na kufa kama kafara yetu, alimtoa kwa jamii ya watu walioanguka, kutuhakikishia sisi shauri la amani lisilobadilika. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kuwa mmoja wa familia ya wanadamu milele, ili kuendelea kubakiza asili yake ya ubinadamu. Hii ni ahadi kwamba Mungu atatimiza neno lake. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Mungu ametoa au ameasilisha asili ya mwanadamu na kuipanga katika nafsi ya mwana wake, na ameichukua hiyo hiyo katika mbingu za juu kabisa. Ni mwana wa Adamu ambaye anashiriki kiti cha enzi cha ulimwengu. Kama anashiriki kiti cha enzi cha ulimwengu, na sisi tutashiriki pamoja naye. Ni mwana wa Adamu ambaye jina lake litakuwa Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Amani, Mfalme wa Amani. Ni Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Isaya 9 mstari wa 6. Mimi niko ni kiungo baina ya Mungu na jamii ya wanadamu, akiweka mkono wake kati ya wote wawili, Mungu na mwanadamu. Yeye ambaye ni mtakatifu, asiyedhuru, asiye na unajisi, alitengwa kutoka kwa wanadamu. Haoni haya kutuita sisi ndugu. Waibrania 7:26 na 2:11. Katika Kristo, familia ya duniani na familia ya mbinguni zimefungwa pamoja. Kristo akiwa ametukuzwa ni kaka yetu. Mbingu zimehifadhiwa katika jamii ya wanadamu, na jamii ya wanadamu imefunikwa katika kifua cha upendo usio na kikomo. The Desire of Ages, kurasa wa 25. Hapo ndio mwisho wa angalizo. Naendelea na huyu msomi. Katika matukio haya ni wazi mkazo ni juu ya kipengele cha kibinadamu cha asili yake. Neno Kristo linatumiwa katika maana ya utu kamili. Kwa hiyo wakati anapozungumza juu ya mauti ya mkuu wa mbinguni, ingeonekana kuwa anatumia neno hilo kwa njia isiyo ya kiufundi iliyokubaliwa, kwa kuwa mahali pengine anapokanusha kabisa uwezekano wa uungu kufa, inaonekana ni jambo la busara kuhitimisha kwamba anazungumza juu ya mauti ya mwana wa Mungu wa kimungu, na anatumia neno la jumla ambalo katika muktadha huu hasa lina marejeleo maalum ya mauti ya mwanadamu katika Kristo. Ellen G. White anaelezea angalau kwa sehemu kile kilichotokea kwa kipengele cha uungu cha asili ya Kristo alipokufa pale Kalvari. Anasema alipofumba macho yake katika kifo juu ya msalaba, nafsi ya Kristo haikwenda mbinguni mara moja kama wengi wanavyoamini, au maneno yake yangeweza kuwa kweli, bado sijapaa kwenda kwa Baba yangu. Roho wa Yesu alilala kaburini pamoja na mwili wake na hakuruka kwenda mbinguni huko ili kudumisha uwepo tofauti na kutazama chini wanafunzi wanaoomboleza na kufunga mwili sanda ambamo roho ilikuwa imepaa. Yote yaliyojumuisha maisha na akili ya Yesu yalibaki na mwili wake kaburini. Na wakati alipofufuka alikuwa ni kitu chenye uhai kamili, yani kitu chenye uhai tunaita nini? Being. Hakuhitaji kumwita roho wake kutoka mbinguni. Ellen G. White, The Spirit of Prophecy, Volume 3, Battle Creek, Michigan, Steam Press of the Seventh Day Adventist Publishing Association, 1878, ukurasa 203 na 204. Angalizo.
Ellen White alisema haiwezekani kwa roho wa kimungu kufa. Kabla tu Kristo hajainamisha kichwa chake msalabani, aliikabidhi roho yake mikononi mwa Baba. Kwa hiyo lazima iwe ilikuwa roho yake ya kibinadamu ambayo ililala kaburini. Haiwezi kudhaniwa kutoka kwenye kauli hapo juu kwamba Ellen White anarejelea Roho Mtakatifu wa Kristo. Baadaye Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba ingemlazimu kwenda mbinguni ili kuwatumia Roho wake Mtakatifu, kwa sababu ni Roho huyo aliyemshukia wakati wa ubatizo wake, na ni ile nafsi ya Roho Mtakatifu ya kimungu ya uzima wake ambayo aliikabidhi kwa Baba kabla tu hajainamisha kichwa chake na kufa msalabani. Kwa hiyo ile aliyosema mikononi mwako naiweka roho yangu, usije kadhani kwamba ni ile ya kibinadamu. Alikabidhi yule Roho Mtakatifu, Holy Ghost Survivor aliyekuwa naye. Alisema Baba angeituma. Kwa hiyo Ellen White hawezi kuwa anarejelea Roho wake Mtakatifu, bali roho yake ya kibinadamu kama iliyolala kaburini na mwili wake wa kibinadamu. Tunapokufa roho yetu inarudi kwa Mungu, lakini roho ya kibinadamu ya Kristo, anasema Ellen White, ililala kaburini. Unaona hiyo tofauti yake in totality yake ilala pale inasubiri nini? Hayo masaa 72 yakishaisha iwekwe huru. Anasema Ellen White ililala kaburini. Angalia mafundisho ya SDA kuhusu hali ya wafu. Hapo iko katika http ## cross bearer hash Brian kituo triple dcom hash ID 170 kituo HTM. Mwili hurudi mavumbini na roho inamrudia Mungu. Biblia haisemi nafsi inamrudia Mungu bali roho. Tuangalie Luka 23:46 anasema hivi, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Hiyo ni Mithali 12:7. Na Luka 23:46 anasema Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Mwili hurudi mavumbini na roho inamrudia Mungu. Biblia haisemi nafsi inamrudia Mungu bali roho. Hakika ni Mungu aliyefufua mwili wake. Warumi 10 mstari wa 9 na Petro wa kwanza 1:21. Na Yesu ni Mungu. Lakini maandiko pia yanafundisha kwamba Baba alimfufua, Wagalatia 1:1 na Waefeso 1:17 na 20. Hata Roho Mtakatifu inasemekana alimfufua, Warumi 8:11. Kwa hiyo tendo la kumfufua Yesu kutoka kwa wafu halikuwa utendaji wa mtu mmoja tu ndani ya uungu, bali lilikuwa ni tendo la ushirikiano uliofanywa kwa uwezo wa kiini cha kimungu. Ukweli kwamba Biblia inafundisha kuwa Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu na kwamba Yesu alifufuka mwenyewe bado ni ushuhuda mwingine wa uungu wa Kristo. Hiki ni kipengele kingine cha asili ya kuzaliwa katika sura nyingine na mauti ya ubinadamu wa Kristo. Erwin Gane anatoa hitimisho sawa hapa chini. Walakini kama vile pepo mtakatifu, yani Holy Ghost wa Kristo, alivyomlinda Kristo katika tumbo la uzazi la Mariamu, angeweza pia kumfufua kutoka kwa wafu. Ni imani yangu binafsi kwamba kwa sababu Roho Mtakatifu wa Kristo na Roho mmoja wa milele wa Baba kwa hakika ni umoja, wote wawili walimfufua Kristo kutoka kwa wafu, na hivyo walitimiza usemi wa Kristo kwamba angejifufua mwenyewe katika siku tatu. Mwisho wa angalizo. Hali halisi ya kipengele cha Mungu wa asili ya Kristo wakati wa kipindi kifupi cha kuzaliwa kwake katika sura nyingine katika kaburi, bila shaka ni mojawapo ya asili za ndani kabisa za Injili. Wa Ariani, yani wa Ariani wale wanaosema Yesu ana mwanzo, walikuwa sahihi kwa kukataa kwamba Kristo wa kimungu alipaa mbinguni wakati mwanadamu alikufa juu ya msalaba, lakini walikuwa na makosa kulingana na Ellen G. White katika kudhani mauti ya Mungu. Angalizo, Waariani hawakuwa sawa kwa kukataa kwamba asili ya kimungu Roho Mtakatifu wa Kristo alipaa mbinguni wakati mwanadamu alikufa juu ya msalaba. Hatupaswi kuwa waaminifu juu ya vipengele vya uungu ambavyo ni siri za kina ambazo tutajifunza kwa umilele. Mwisho wa angalizo. Mambo haya mengine tunayaleta, lakini kuna mambo mengine yamefichwa mpaka tusubiri huko mbinguni. Anasema kama ushahidi zaidi, mazingira ya ufufuo yanaweza kutajwa. Ellen G. White anazungumza juu ya Kristo kama mfungwa kaburini. Baba pekee ndiye angeweza kumwachilia. Anasema yeye aliyekufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu alipaswa kubaki kaburini muda uliopangwa. Alikuwa ndani ya gereza lile la mawe kama mfungwa wa haki ya kimungu. Alikuwa anawajibika kwa mwamuzi wa ulimwengu. Alikuwa akibeba dhambi za ulimwengu na Baba yake pekee ndiye angeweza kumwachilia. Ellen G. White, manuscript ya 94 ya mwaka 1497, cited by SDA Bible Commentary, Volume 5, kurasa 1114. Nilete hapo angalizo tena. Baba pekee ndiye angeweza kumwachilia, lakini kufunguliwa na kufufuka kutoka kaburini kungeweza kuwa vitu viwili tofauti. Hii ni siri nyingine ambayo tunapaswa kuiweka kwenye rafu hadi Mungu atakapoamua kutufunulia maana yake. Mwisho wa angalizo. Alikuwa ni malaika aliyemwita Kristo katika jina la Baba kufufuka kutoka kaburini. Ellen G. White, manuscript ya 115 ya mwaka 1897, cited by SDA Bible Commentary, Volume 5, kurasa 1110. Alikuwa Roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Ellen G. White, Beware of Imitations, The Youth's Instructor, Volume 63, Februari 7, 1895, kurasa wa 44. Lakini hata hivyo Yesu alitoka kwenye uzima uliokuwa ndani yake mwenyewe. Anasema wakati sauti ya malaika iliposikika ikisema, Baba yako anakuita, yeye aliyesema, nautoa uhai wangu ili niutwae tena, vunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa siku tatu. Alitoka kaburini hadi kwenye uzima uliokuwa ndani yake. Uungu haukufa, ubinadamu ulikufa. Lakini Kristo sasa anatangaza juu ya kaburi iliyofunguka la Yusufu, mimi ndimi ufufuo na uzima. Katika uungu wake Kristo alikuwa na uwezo wa kuvunja vifungo vya mauti. Ellen G. White, manuscript ya 131 ya mwaka 1897, cited by SDA Bible Commentary, Volume 5, kurasa 1113. Nitoe angalizo hapo. Hakuna kitu cha kuzuia maneno. Alitoka kaburini na kuingia kwenye uzima uliokuwa ndani yake, kutoka kwenye maana ya uzima ambao ulikuwa katika nafsi yake ya kimungu mbinguni. Kauli ya Ellen White ya kuzinga inafafanua waziwazi nafsi mbili, haiba mbili zinazohusishwa na mwana wa Mungu. Mwisho wa angalizo. Kifungu hicho kinadokeza waziwazi kwamba kuja kwa Kristo kwenye uzima uliokuwa ndani yake mwenyewe kulitokana na uhakika ya kwamba uungu haukufa. Je, basi pingamizi la Mwadventista Mwaria ni kwamba kafara ilikuwa ya kibinadamu tu na kwa hiyo hakuna upatanisho wa dhambi ya mwanadamu linajibiwaje? Jibu lolote linaweza tu kuwa la sehemu, na kwa kuwa hapa tunazama katika siri za kina za upatanisho. Ellen G. White aliandika juu ya mateso makali ya Kristo kwa mtazamo wa kutengwa na Baba yake yaliyotokana na dhambi za mwanadamu kuwekwa juu yake. Mara mbili kabla ya Kalvari alikaribia kufa kama matokeo ya kushtakiwa kwa hatia ya mwanadamu na kutengwa na Baba yake. Matukio haya mawili yalikuwa katika jangwa la majaribu na katika Getsemani. Ellen G. White, The Desire of Ages, Mountain View, California, Pacific Press Publishing Association, 1898, kurasa wa 131 na 693. Nilete angalizo tena hapa. Ubinadamu wa Kristo haungeweza kupatanisha dhambi yenyewe.
Ilikuwa ni kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya mauti ya milele ya Kristo ya kuwa wa kimungu tu, yani ile incarnation sacrifice ndiyo iliyopatanisha, yani Kristo aliutoa uzima wake, ambayo ililipa dhambi ya mwanadamu. Kafara hiyo ilizalisha nafsi nyingine kwa uungu, yani ubinadamu wa Kristo ambao haukuwepo kabla. Fundisho la Utatu Mtakatifu ni kufuru kwa sababu halihesabu nafsi hii iliyoongezwa wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Yote linayohusisha ni nafsi tatu zilizo zote za milele kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Nakwambia a unity of three co-eternal, co-equal, coexistent, yani umoja wa nafsi hai tatu zilizo za milele. Hasha, hazikuwa zote za milele. Ubinadamu wa Kristo ulitokana na kafara ya kufanyika mwanadamu. Ufalme wote wa walinzi ambao ni mbwa bubu katika Isaya 56:10 hadi 12 na Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211 kutoka kwa mababa wa kanisa, si ndio? Church Fathers, kanisa la kwanza hadi chini mpaka leo hawajaweza kuona na kufahamu ukweli huu ambao kwa kweli ni wa majaribio kabisa unapoufikiria. Katika kisa cha uzushi wa Waadventista wa Alfa, viongozi wenye akili finyu hawakuwa na utambuzi wa kiroho wa kuona jinsi umizimu wa Kellogg ulivyoondoa hitaji la patakatifu na upatanisho. Kwa hivyo mafundisho ya Utatu Mtakatifu na imani ya umizimu ya Kellogg hufagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo kwa kishindo kimoja, na ufalme wote ni wa watu wasio na hekima zaidi. Mwisho wa angalizo. Unaona wanatembea tu wanajishaua, lakini wapi, hawajui chochote na hivyo hawezi kushinda dhambi. Hatimaye utengano huu ulivunja moyo wa mwana wa Mungu. Anasema dhambi za ulimwengu zilikuwa juu yake, pia hisia ya ghadhabu ya baba yake kadiri alivyoteseka adhabu ya sheria iliyovunjwa. Ilikuwa ni hizi ndizo ziliponda nafsi yake ya kimungu. Ilikuwa kufichwa kwa uso wa baba yake, yaani hisia kwamba baba yake mwenyewe mpendwa alikuwa amemwacha, ambako kulileta hali ya kukata tamaa. Ellen G. White, Testimonies for the Church, Volume 2, Mountain View, California, Pacific Press Publishing Association, 1869, ukurasa wa 214. Kutenganisha kwa Kristo na Baba kulihusisha kutenganishwa kwa Mungu kamili kutoka kwa Mungu kamili. Ilihusisha kukatwa kwa muda kwa umoja wa ajabu ambao ni Mungu. Kuhusu uzoefu wa Getsemani, Ellen G. White aliandika, Kristo alipohisi umoja wake na Baba ukivunjwa, aliogopa kwamba katika asili yake ya kibinadamu hangeweza kustahimili pambano linalokuja na nguvu za giza. Ellen G. White, Testimonies for the Church, Volume 2, Mountain View, California, Pacific Press Publishing Association, 1869, ukurasa wa 686. Hatimaye kukatwa kwa umoja huu wa kimungu kulivunja moyo wa mwana wa Mungu. Lakini sasa kwa uzito wa kutisha wa hatia anayobeba hawezi kuona uso wa upatanisho wa Baba. Kuondolewa kwa uso wa kimungu kutoka kwa Mwokozi katika saa hii ya uchungu mkuu kuliuchoma moyo wake kwa huzuni ambayo kamwe haiwezi kufahamika kikamilifu kwa mwanadamu. Ilikuwa ni hisia ya dhambi ikileta ghadhabu ya Baba juu yake kama mbadala wa mwanadamu, ambayo ilifanya kikombe alichokunywa kuwa kichungu sana na kuvunja moyo wa mwana wa Mungu. Ellen G. White, Testimonies for the Church, Volume 2, Mountain View, California, Pacific Press Publishing Association, kurasa wa 753. Kukatwa kwa uhusiano wa ajabu wa kimungu kati ya Baba na Mwana kulihusisha mateso makubwa zaidi kuliko mauti, mateso ambayo mbingu yote inajua kuwa yalikuwa maandalizi tele kwa ajili ya hatia ya jamii iliyopotea. Ufunuo 5:11 na 12. Ni mwanadamu gani wa kawaida ana ustahimilivu wa kudai kifo cha uungu usioweza kufa kwa bei isiyo na kikomo iliyolipwa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu?
Twende kwenye angalizo. Sio mtu wa kawaida aliyefanya agano la Musia, agano la milele. Ni agano hilo ambalo linadai mauti ya Musia, yaani umungu usioweza kufa, kufa kwa kitu fulani milele. Kitu pekee ambacho mwana alikufa kwacho milele kilikuwa ni umungu tu, zile three omnis, omnipotent, omniscient, omnipresent, viliwekwa kando. Kwa hiyo alikoma kuwapo kwake kwa milele akiwa Roho Mtakatifu wa kimungu na kuwa mwanadamu milele pia. Kwa ukweli huu kuzaliwa katika sura nyingine pekee bila ya msalaba kulikidhi kiwango kilichopangwa kama kafara. Na mjumbe wa Mungu anatuambia hivi, giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, yani incarnation. Alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini ili awe mkombozi, lakini sio kama mkombozi. Ili awe mkombozi lazima aishi na sisi miaka 30 na hatimaye aangikwe msalabani. Manuscript Releases Volume 12 kurasa 409. Kwa kuzaliwa kwake kwenye sura nyingine, tendo pekee la kuja kwake katika mwili wa mwanadamu bila mauti yake ya kibinadamu msalabani kulifikia kiwango kilichopangwa kama kafara, ambayo ni mauti ya Musia, Death of the testator. Wana uwili, wana utatu mtakatifu, wana umoja, wote hawaelezi nini tulichokirithi. Yani death of the testator, mauti ya Musia. Na Musia alikuwa wa kimungu tu, Kristo. Yani mauti ya kudumu kwa kitu fulani, alikufa kabisa kuwa wa kimungu tu. Nasikia hapo jamani? Kwa nini walinzi wa Mungu hawawezi kuona hili? Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12, kuna angalau sababu tatu. Tuanze sababu ya kwanza. Kwa sababu ya kutoamini Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211, wanakosa utambuzi wa kiroho wa kuona hili. Hii ndiyo sababu hawakuweza kuona madhara makubwa ya umizimu wa Kellogg, kwamba uliharibu kabisa hitaji la upatanisho wa patakatifu, ambapo karama ya Roho Mtakatifu iliwezeshwa kukaa ndani yetu, yaani ilitolewa kwetu kama zawadi iliyo njema zaidi ya juu sana ya mbinguni. Iliharibu hitaji la kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya patakatifu au upatanisho kwa kufundisha kwamba wakati wa uumbaji Roho Mtakatifu wa Mungu aliwekwa ndani ya kila kiumbe chenye uhai, na huo ni umizimu. Kwa hivyo, ikiwa tayari tulikuwa na Roho ya Mungu tangu uumbaji wetu, hatungehitaji kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ambayo ilifanya hiyo zawadi ya zawadi zote iwezekane. Kwa hiyo alfa ya uasi, kosa ni hilo hilo, kukataa kafara. Namba 2, kwa sababu ya kutoamini kule, kulingana na Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211, viongozi wa SDA hawawezi kufahamu Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12. Hawawezi kuona vidokezo vya fundisho la Utatu Mtakatifu linaloharibu upatanisho wa patakatifu kwenye kuzaliwa katika sura nyingine, yani atonement gone, sanctuary gone. Wanaweza kuambia kwamba wanaamini katika fundisho la nini la patakatifu, lakini hawaelewi nini maana yake. Je, fundisho la Utatu Mtakatifu linaharibuje upatanisho wa patakatifu? Kwa kufundisha kwamba kuna nafsi tatu zilizo zote za milele kwa uungu, wakati ukweli ni kwamba kuzaliwa katika sura nyingine kulizaa nafsi ya tatu, yaani Mungu aliyekuja katika mfanano wa mwili wa mwanadamu mwenye dhambi. Kabla ya kafara, ubinadamu wa Kristo haukuwepo. Hasa unaposema Baba na Mwana na Roho Mtakatifu mmoja wa nafsi hai tatu za milele, unatuchanganya. Yaani unatuambia kwamba tuishi bila kafara, na bila kafara hakuna atakayekombolewa. Nafsi hiyo haikuwepo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Nafsi hiyo ya mwanadamu iliasilishwa na Mungu katika uungu wa mbinguni na kuketi kwenye kiti cha enzi pamoja na Mungu kama Mungu. Yaani mwanadamu Kristo yuko kwenye kiti cha enzi pamoja na Baba, na sisi tutakuwepo.
Hiyo ndio tofauti na hawa wana utatu. Hawa wana utatu wanasema tutaenda mbinguni. Yaani ukishaamini katika utatu, katika nafsi mbili, ni mauti ya msalaba, death of the cross. Na unamwambia, na baada ya kusema kwamba Mungu ndiye muumba, unasema Kristo ndiye baba yetu. Iwapo kungekuwa na nafsi tatu zilizo zote za milele kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, basi kungekuwa na haja ya nne baada ya kuzaliwa katika sura nyingine. Ya nne ikiwa ubinadamu wa Kristo au Mungu aliyekuja katika mfanano wa mwili wa mwanadamu mwenye dhambi. Na sivyo ilivyo, kuna nafsi tatu tu. Wanawili wao nadhani ni mbili tu, Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana. Hayo ni majezuiti yamewaingilia. Lengo la majezuiti kwamba watu wapotee, kukataa kafara, hutoki, hutoboi. Namba tatu. Sababu ya tatu kwa nini watu tangu mababa wa kanisa la kwanza hadi leo, yani Church Fathers, hawawezi kuona ukweli rahisi wa kisayansi uliotajwa hapo juu ni kwa sababu kama vile ilivyo katika sayansi, kuna majivuno na ushindani mwingi miongoni mwa viongozi wa kikanisa, yani ecclesiastical leaders. Ikiwa wao kama watu binafsi hawatagundua ukweli, hawataukubali. Ni rahisi tu, wanajiona kuwa na kiburi na kujistahi kiasi kwamba wanafikiri kama fundisho jipya lingekuwa la kweli wangeliona bila kufundishwa. Wanadhani tunapoambia kwamba sanctuary gone, atonement gone, mbona mababa wa zamani hawajaamini? Mbona president wa General Conference hajaamini? Hapana, hiki kitu kinatolewa kwa wale wanaojaliwa na Mungu. Kwa mfano, Waadventista wengi wameniambia kwa jeuri binafsi kwamba ikiwa Mungu ana chochote kwa ajili yao, ataonesha wao binafsi, hawatachukua chochote kutoka kwa mtu mwingine yeyote. Mbona tafsiri yako ni tofauti na president wa General Conference, tofauti na maprofesa? Sawa, pamoja na kwamba niko tofauti, lakini najua nachokifanya. Wale wanafundisha kama Mafarisayo hawana mamlaka, ila mimi nakuletea kitu hiki kama chenye mamlaka. Hata tafakari yako ya akili ukifikiria utagundua kwamba ninachokisema ni kweli. Je, unaona sababu ya mgongano wa moja kwa moja na aina hiyo ya kufikiri kuhusiana na karama zilizoainishwa na Mungu kwa kanisa? Watu kama hawa wanadhihaki au wanakataa moja kwa moja mbinu ya Mungu katika kutoa karama fulani kwa watu fulani fulani kanisani. Mungu amefanya kazi katika mpango wake wa kutoa karama maalum kwa watu fulani binafsi kwa madhumuni ya wazi ya kufunua kiburi kwa wale wanaokataa watu ambao amewapa karama. Na ukweli unaoleta ni kutokana na karama ya unabii, roho ya unabii, kwamba wale ambao wamemfuata Kristo tangu mwanzo na kuangalia mbingu zinaongoza wapi, ndio watajua hii siri. Kiburi ni kibaya sana kiasi kwamba kinafungua njia ya uharibifu. Mwisho wa angalizo. Kristo sawa na Baba baada ya kuzaliwa katika sura nyingine. Nikusomea jana kwamba mwanadamu aliye mwenzangu, Zekaria 17 mstari wa 3. Kwa hiyo Kristo sawa na Baba baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, pamoja na kwamba amefanyika mwanadamu, lakini bado ni sawa. Kwa sababu gani? Ni huyu ndiye anayeukomboa ulimwengu. Maandishi ya Ellen G. White hayana pendekezo kwamba tangu kuzaliwa katika sura nyingine Kristo amekabidhiwa nafasi ya chini katika nyua za mbinguni. Hakuna dokezo kwamba kama Mungu alijiuzuru milele haki yoyote ya Mungu alipokufa kwa ajili ya dhambi za mwanadamu. Kinyume chake, katika lugha isiyo na shaka inasema kwamba Kristo alirejeshwa kwenye nafasi yake ya awali mbinguni, akirejelea sala ya Kristo inayorekodiwa katika Yohana 17 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ellen G. White aliandika hivi: anaomba kwa Baba yake kuhusiana na utukufu aliyokuwa nao katika umoja wake na Mungu. Maombi yake ni yale ya mpatanishi. Neema anayosihi ni kudhihirishwa kwa utukufu wa kimungu aliyokuwa nao wakati alipokuwa umoja na Mungu. Hebu pazia na liondolewe, anasema, utukufu wangu na ung'ae, Utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Ellen G. White, Christ Glorified, The Signs of the Times, Volume 25, Mei 10, 1899, kurasa wa pili. Cited by SDA Bible Commentary, Volume 5, kurasa 1146. Angalizo, hapa chini kuna maana ya neno utukufu katika namba G 1391 kama linavyotumika kuelezea utukufu wa Mungu katika Wakorintho wa kwanza 11:7 kwa kutumia Strong's Concordance. Anasema Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 7 anasema kwa ila wa concordance ni G 1063 mwanaume, G 435 kweli, G 3303 inampasa, G 3784 sio, G 3756 kufunika, G 2619 kichwa chake, G 2726 kwa vile yeye ni G 5225 sanamu, G 1504 na G 2532 utukufu, G 1391 wa Mungu, G 2316, lakini G 1161 utukufu, G 1135 mwanamke, G 1139 ya mwanaume, G 435. Maoni, hukumu, mtazamo. Namba 1, maoni, makadirio yawe mazuri au mabaya kuhusu mtu fulani. Moja ndogo, katika Agano Jipya daima nia njema kuhusu mtu mmoja yenye kuleta sifa, heshima na utukufu. 3, fahari, mwangaza. 4, ya mwezi, jua, nyota. 5, ukuu, ubora, mkuu, utu, neema. 6, ukuu, yaani namba 1, kitu cha Mungu. A, ukuu wa kifalme ambao ni wake kama mtawala mkuu. Ukuu kwa maana ya ukamilifu kamili wa Mungu. Namba 2, kitu cha Kristo. A, ukuu wa kifalme wa Masihi. B, ubora kamili wa ndani au wa kibinafsi wa Kristo. Ukuu. Namba 3, ya malaika kama inavyoonekana katika mwangaza wao wa nje. 7, hali tukufu, hali iliyotukuka. 8, ya hali ile pamoja na Mungu Baba mbinguni ambayo Kristo aliinuliwa kwayo baada ya kuifanikisha kazi yake duniani. 9, hali tukufu ya baraka ambamo maombi haya ya kurejeshwa kamili kwa hadhi yake ya kwanza mbinguni ilijibiwa. Hivyo ombi la Kristo lilijibiwa, alitukuzwa kwa utukufu aliyokuwa nao kwa Baba yake kabla ya ulimwengu kuwako. Maana kazi alikuwa amefanya nini? Ameimaliza, na anadumu kuwa mwanadamu pale, lakini amerudi kwenye hali sawa. Hakuna maneno yanayoweza kuelezea tukio lililotukia mwana wa Mungu aliporejeshwa hadharani mahali pa heshima na utukufu ambapo aliondoka kwa hiari alipokuwa mwanadamu. Nitoe angalizo kwa hapa, maana wengi wanadhani alirudia kwenye hali yake ya uungu 100% bila isiyokuwa na alama za misumari. Hasha, anapokuwepo pale, pamoja na kwamba ametukuzwa, ana alama za misumari, muhuri kwamba alifia dhambi ya wanadamu. Ni lazima daima tuwe na ufahamu wa kafara ya milele ya mwana wa Adamu, yaani ile ya kutoa kafara nafsi ya uzima wake, nafsi yake ya Roho Mtakatifu, kwa kuwa hangekuwako kama nafsi hiyo tu milele milele tena. Ubinadamu wa Kristo unazinga asili yake ya uungu Roho Mtakatifu. Hiyo ina maana gani? Inamaanisha kwamba ubinadamu wa Kristo ndani na wenyewe haumiliki sifa za Roho Mtakatifu wake kama vile omnis, yani zile three omnis, kuwepo kila mahali, uwezo wa kujua yote, pamoja na kuwa kila mahali kwa njia ya mwakilishi wake Roho Mtakatifu. Huenda wengine wakafikiri kwamba nyakati fulani ilipoonekana kwamba Kristo alikuwa na sifa ya kuwepo kila mahali, kama vile alipomwomba Na alipomwona Nathaniel chini ya mti akiomba, kwamba alikuwa na zawadi ya kuwepo kila mahali. Hasha! Lakini Roho wake Mtakatifu mbinguni alimuonesha mambo kama hayo, kwa sababu Ellen White anasema kwamba ubinadamu wake ulizinga hizo omnis. Ubinadamu wa Kristo upo milele na hakurejeshwa kwa hali yake ya uungu tu ya kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Heshima na utukufu wake aliyouacha kwa hiari alipokuwa mwanadamu ulirejeshwa. Na ndiyo mjumbe wa Mungu anasema akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135. Manuscript Release namba 1084. Mwisho wa angalizo. Asema na leo Kristo ametukuzwa na bado ni ndugu yetu, ni wakili wetu katika nyua za mbinguni. Ellen G. White, Christ Glorified, The Signs of the Times, Volume 25, Mei 10, 1899. Cited by SDA Bible Commentary, Volume 5, kurasa 1146. Kuna matamko yanayorudiwa katika maandishi ya Ellen G. White kwa athari kwamba nafasi ya Kristo leo ni moja ya usawa kamili na Baba na mamlaka kuu mbinguni na duniani. Kama ilivyodokezwa hapo awali, umoja wa Kristo na Baba ulivunjwa kwa sababu ya dhambi, lakini umoja huu ulirejeshwa kabisa. Leo Kristo anasimama katika uhusiano sawa na Baba kama alivyokuwa kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Anasema hapo mjumbe wa Mungu, Mungu ni Baba wa Kristo, Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa Kristo imetolewa nafasi iliyoinuliwa, amefanywa sawasawa na Baba. Mashauri yote ya Mungu yamefunuliwa kwa mwana wake. Ellen G. White, Testimonies for the Church, Volume 8, Mountain View, California, Pacific Press Publishing Association, mwaka 1904, ukurasa wa 268 na 269. Angalizo ni ubinadamu wa Kristo ambao umeasilishwa na Baba katika nafasi iliyoinuliwa na kufanywa sawa na Baba. Asili yake ya kimungu, Roho Mtakatifu, daima imekuwa Roho mmoja wa milele pamoja na Baba. Mwisho wa angalizo. Kulingana na ahadi yake, alikuwa amemtuma Roho Mtakatifu wake kutoka mbinguni kwa wafuasi wake kama ishara kwamba yeye kama kuhani na mfalme amepokea mamlaka yote mbinguni na duniani, na alikuwa mpakwa mafuta juu ya watu wake. Ellen G. White, The Acts of the Apostles, Mountain View, California, Pacific Press Publishing Association, mwaka 1911, ukurasa wa 38. Angalizo, angalia katika Yohana 14 kwamba msaidizi anapotumwa, Yesu anasema kuhusu yeye na Baba yake katika muktadha, tutakuja. Mmoja hawezi kuja bila mwingine, kwa sababu wao ni Roho mmoja wa milele, yaani Mungu mmoja. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Yohana 14:23. Mwisho wa angalizo. Ellen G. White alijibu kwa ufanisi hoja ya Uriah Smith kwamba Kristo ni Alfa na Omega. Nimemsikia mwana matengenezo anaitwa Ndacha anasema bwana Yesu si Alfa na Omega. Nasikia hapa jamani. Nawaletea hivi ili watu mnaojigonga gonga kwenye uungu muende na imeandikwa. Asema kwamba Kristo ni Alfa na Omega tu kwa maana ya kuwa chini. Unasikia?
Na ndio anasema yeye ni anasema Baba ni mkuu kuliko mimi. Wanadanganywa na hayo mafungu baada ya kuangalia undani. Aliandika Kristo Yesu ndiye Alfa na Omega, mwanzo wa Agano la Kale na ufunuo wa Jipya. Ellen G. White, manuscript ya 33 ya mwaka 1897. Cited by SDA Bible Commentary Volume 5 ukurasa 1092. Tunakuja tena kwenye angalizo, sawa? Yesu anasema mara nne katika Ufunuo kwamba yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mwisho wa angalizo. Yesu vile vile anaweza kusema anaporejelea utukufu wake bado ni Mungu Mwenyezi. Sasa tutakuja kulielezea hilo kwa undani zaidi. Katika kueleza juu ya Ufunuo 1:18 hadi 20, Ellen G. White alisema hizi ni kauli nzito na za maana ya ajabu. Ilikuwa ni chanzo cha rehema na msamaha wote, amani na neema, yule aliyoko mwenyewe wa milele asiyebadilika, ambaye alimtembelea mtumishi wake aliyehamishiwa kwenye kisiwa kinachoitwa Patmo. Ellen G. White, manuscript ya 81 mwaka 1900. Cited by SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa 955. Bila shaka mistari hii katika Ufunuo ina marejeo ya wazi kwa Kristo. Kisha yeye ndiye yule anayeishi mwenyewe wa milele asiyebadilika. Kwa hivyo mabadiliko katika hadhi yake kama Mungu ni jambo lisilowezekana. Angalizo, mwana wa Adamu alibadilisha hadhi yake kama Mungu pekee kuja kama Mungu mwanadamu, Divine human, katika mwili wa mwanadamu wenye dhambi. Ellen White anasema kwamba alikuwa Mungu kamili na mwanadamu kamili. Kwa hiyo hilo linahusisha badiliko la hadhi kuhusiana na kipengele cha ubinadamu kamili cha Kristo. Badiliko hilo lilikuwa muhimu ili kufikia kiwango kilichopangwa kama kafara kwa kuzaliwa katika sura nyingine. Mwisho wa angalizo. Kristo sawa na Baba baada ya mwisho. Baadhi ya Waadventista wa Arian walitumia Wakorintho wa kwanza 15:24 hadi 25 kama ushahidi kwamba mwishoni Kristo anachukua nafasi ya kuwa chini ya Baba. Ndache nimemsikiliza akitamka maneno haya, kufuru kabisa. Kwa bahati mbaya, Ellen G. White hatoi maoni yoyote juu ya tatizo kuu la kifungu, lakini hakuna mahali popote anatoa dokezo lolote kwamba mabadiliko katika hali ya mwana yatafanyika mwishoni mwa wakati. Kwa upande mwingine, anasema mengi kuhusu nafasi aliyoinuliwa ambayo Kristo atachukua mwishoni mwa milenia. Angalizo, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana shati amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Wakorintho wa kwanza 15:24 hadi 28. Wanadhani atakuwa chini, na ndiyo maana wao wanasema Baba ni mkuu kuliko mimi. Yaani wanakaa kuangalia mafungu. Ndugu yangu, rafiki yangu, chukua Biblia, chukua vitabu vya roho ya unabii. Let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Unaweza ukawa na juhudi lakini si katika maarifa. Unakazana kuhubiri lakini unahubiri utumbo utumbo mtupu ambao haumweki mtu huru. Mstari unaofuata unamtaja Kristo mwana kondoo kama Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Anasema katika Ufunuo 17:14, hawa watafanya vita na mwana kondoo, Na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Kauli yoyote ya maandiko ambayo ingemweka Kristo kuwa mtiifu chini ya Baba inarejelea ubinadamu wa Kristo. Alipokuwa ni mwanadamu alijitiisha, baada ya kutukuzwa anarudi pale pale. Kasoro anadumu na alama za misumari kuonyesha kwamba alikufa kwa uungu wake akatuhuisha na huo. Wakati Kristo katika nafsi zake mbili za Roho Mtakatifu na Mungu mwanadamu atakuwa Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Mwisho wa angalizo. Mbele ya wakazi waliokusanyika wa dunia na mbinguni, kutawazwa kwa mwisho kwa mwana wa Mungu kunafanyika. Na sasa akiwa amewekezwa na ukuu na nguvu kuu, mfalme wa wafalme anatangaza hukumu juu ya waasi dhidi ya serikali yake na kutekeleza juu ya wale ambao wamevunja sheria yake na kuonea watu wake. Ellen G. White, The Spirit of Prophecy, Volume 4, Battle Creek, Michigan, Review and Herald Publishing Company, peji 884, ukurasa wa 480. Hakuwezi kuwa na shaka ya kutosha kwamba mfalme wa wafalme ambaye mwishoni mwa milenia amewekewa ukuu na nguvu kuu mbele ya majeshi yaliyokusanyika ya waliookoka na wasiookolewa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Anasema kana kwamba wameingizwa waovu wametazama kutawazwa kwa mwana wa Mungu, wanashuhudia mlipuko wa mshangao, unyakuo na kuabudu kutoka kwa waliookoka. Na kadiri wimbi la nyimbo linavyofagilia makutano nje ya jiji, wote kwa sauti moja wanapaza sauti, ni ajabu kazi zako, e Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na kweli njia zako, E mfalme wa wafalme, e mfalme wa watakatifu. Ufunuo 15 mstari wa 3. Na wakianguka kifudifudi wanamwabudu mkuu wa uzima. Ellen G. White, The Spirit of Prophecy, Volume 4, Battle Creek, Michigan, Review and Herald Publishing Company, 1884, ukurasa 484. Sasa imefika ambapo Kristo anashika nafasi yake ya haki na kutukuzwa juu ya ufalme na mamlaka na kila jina linalotajwa. Ellen G. White, The Spirit of Prophecy, Volume 4, Battle Creek, Michigan, Review and Herald Publishing Company, 1884, ukurasa 486. Hakuna mahali popote katika maandishi ya Ellen G. White ambapo kuna maoni yoyote kwamba Kristo anaasilishwa kwenye nafasi ya chini ya Baba wakati wowote baada ya kutawaza kwake, kama tafsiri iliyopendekezwa ya kwanza. Hawa wanawili wanaosema eti Baba ni mdogo, mwana ni mdogo, hayo ni mafundisho ya mpinga Kristo, mpinga Mungu. Wakorinto wa kwanza 15:28, mwandishi wa sasa angetoa yafuatayo: fungu haliwezi kurejelea kuwekwa chini kwa mwanadamu katika Kristo kwa Baba. Kulingana na Wakorinto wa kwanza 15:24, badiliko linalotukia linakuja mwisho. Mwanadamu ndani ya Kristo yuko chini sasa kama ilivyokuwa tangu kuzaliwa kwa Mwokozi. Badiliko hili halitokei mwisho au wakati vitu vyote vitatiishwa kwake, kwa kuwa mwana yuko sawa na Baba, ndani ya Baba na chapa ya sura ya Baba, amejumuishwa katika Mungu ambaye ni yote katika yote. Mungu hawezi kuwa chini ya Mungu, kwa hiyo Kristo hawezi kuwa chini ya Baba. Kwa maana ya kawaida, mwana anakuwa mwenye kujitiisha kwake, kwa maana ya kwamba mwana anaacha kufanya kazi ya upatanishi tofauti kwa ajili ya mwanadamu, na yote aliyoyanunua tena kwa kafara ya urithi sasa yako chini kabisa ya Mungu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kazi ya pekee ya mwana hukoma na Mungu anakuwa yote katika yote.
Mwana sio tena mtendakazi tofauti ndani ya uungu, na mpango wa ukombozi unakubalika kuwa ulikuwa mafanikio ya Mungu aliyeunganishwa. Mwisho wa somo letu. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Unaweza ukakaa kurukaruka, na hubiri sijui ni Utatu Mtakatifu na kubatizwa kwa jina la Yesu, lakini ujumbe haujui. Sharti ukae kwanza chini ujifunze, ujue ujumbe wa kilio kikuu ni upi. Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa hivi ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441, Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu. Hapa kuna vitabu juu ya mwamba huu, kufungua kwa asili ya kanisa la Mungu. Kanisa lililojengwa mwambani ni lipi? Ili upepo unapovuma usije ukalipeperusha. Kwa hiyo aka ka kitabu kadogo ambako ni shilingi 6,000 kana kuelezea juu ya kanisa la Mungu. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, kwamba nuru na giza haviwezi kuchangamana. Kitabu haka ni 6,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa. Kitabu hiki ni shilingi 20,000. Kinaelezea tangu mwaka 1844 mpaka leo. Neno alifanyika mwili, Uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Ni kitabu ambacho namba 1 kinaelezea uungu na kafara, lakini kuna viwili ambavyo vimeingia kwa undani zaidi na vinatoka. Cha kwanza ni mbingu zilishuka chini, kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine au incarnation. Kina sura 45 ambazo zinaelezwa kutoka engo tofauti, kitakusaidia kujua kwamba kuna kafara iliyokuwepo mbinguni. Cha pili ni mbingu zilishuka chini, namba 2, ambacho kinaelezea uungu peke yake na manadharia ya kishetani yaliyopo ya mpinga Kristo na mpinga Mungu. Hapo utaweza kupambanua uungu wa kweli ni upi. Hiki kinauzwa shilingi elfu ngapi? 8,000. Shirika la Kanisa la Mungu. Je, kuwa shirika la Mungu linatakiwa litumikeje? Kutumikiwa au kutumika? Shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato shilingi 16,000. Pambano Kuu shilingi 12,000 kwa ajili ya Injili. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani.
Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti za shilingi ni hizo na hizo za dola zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo la 399. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako. Ombi letu kuu ni moja, utujaze Roho wako Mtakatifu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari Watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.